Junior, tuangalie watani zako Young Africans. Kuna kocha ambaye aliwahi kupita Mamelodi Sundowns katika rekodi, inaonekana wamempata, wanakwenda kumuingiza kwenye mchakato wa kuinoa klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao. Bwana, huyo kocha unamuona akidumu kwenye klabu ya Young Africans? Maana tumeona Young Africans wanakuja makocha wanakaa muda mfupi anaondoka. Takriban makocha watatu waliweza kuondoka kwa msimu mmoja. Unaiona hiyo fursa kwa huyo kocha mpya anayeingia ndani ya klabu ya Young Africans kudumu kuelekea msimu ujao?
Na sio watatu, wameondoka makocha wanne kutoka mataifa mbalimbali, wote wameondoka. Lakini mimi ninachokiamini, nyuma mwiko hawana shida ya kocha. Nyuma mwiko achukue koti tu pale liandikwe head coach liwepo pale kwenye benchi. Hapa ndani wataendelea kufanya vizuri. Kama sisi tutabaki na mifumo ya hawa ya kibepari, wataendelea kufanya vizuri hapa ndani. Lakini kwa kimataifa hata wamlete kocha kutoka Uingereza. Sawa, wamlete kocha wa Chelsea, wamlete kocha wa Bayern, wamlete kocha wa hawa nani? Hawa nani hawa? Liverpool, bado hawezi kufanya vizuri. Kwa sababu wao mifumo ya kimataifa hawaijui.
Kwa shida
Wao wanakurupuka kwamba Simba anafanya vizuri na wao wanaenda kwa miamko. Wanajua wataenda kufanya vizuri. Wao nyuma mwiko watabaki kubaki nyuma tu kama walivyokuwa nyuma, watabaki nyuma. Mbele watatuacha sisi tu waongoza njia. Sawa? Wewe bodyguard utabaki nyuma yangu, bodyguard anakaa mbele. Bodyguard anakaa mbavuni ananilinda, mwingine anakaa nyuma anaangalia adui. Bodyguard anakaa mbele yangu. Bodyguard lazima awepo nyuma yangu kunilinda wakati mimi nazungumza. Kwa hiyo nyuma mwiko wao ni bodyguard wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa.
Bwana, katika hilo Young Africans wao malengo yao kimataifa walikuwa wakilenga kuingia hatua ya makundi. Ndivyo lengo lao kuu la kuingia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona target ni sahihi kweli na kwa usajili huu ambao Young Africans wanaendelea nao?
Kwani wamemsajili nani ambaye wana target ya kwenda hatua kubwa? Mchezaji gani bora walomsajili?
Conte bwana ameleta Musa Bala Conte bwana ameingia.
Hao kote wamesajili koti. Hao wamesajili koti. Sababu herufi ndio ile ile K, basi wakajua ndio huyo huyo.
Mchezaji lile bwana.
Wakapita nayo. Yaani kama kipanga pale kaekewa manyoya pale, ametengenezwa tengenezwa kwenye ulimbo, kwenye udongo, akajua ndege kaenda kamchukua.
Bwana.
Kumbe kachukua udongo. Ndio walichofanywa hao. Eti wanatamba kabisa, tumewaibia. Yaani mchezaji tumtake sisi. Sisi. Nyinyi nyuma mwiko mkampate kirahisi rahisi kabisa. Sasa madalali mwaka huu ndio hawafanyi kazi. Watampata nani? Sawa. Na wewe ushazoea kupata chumba lazima upite kwa dalali. Kupata kiwanja lazima upite kwa dalali. Kupata nyumba lazima upite kwa dalali. Sasa sio madalali tushawafungia lock up. Hawasajili msimu huu. Haya, wanampata mchezaji gani? Simba tuna dalali msimu huu kwenye usajili. Simba anasajili tajiri. Sawa? Anatuma loketi yake analeta mtu. Hao shaumia. Ndio watabaki tu wakisikia upepo tu, Simba anataka mtu fulani bwana. Hao wanagongeshwa kingi na hao waandishi wa habari. Hao wachambuzi hao ndio wanaogongesha hao mikenge. Ndio maana sasa wanahangaika kutambulisha wachezaji wetu, si wenyewe hatujatambulisha. Na ndio maana nimewapa onyo. Tulieni. Sawa? Tulieni. Si mliuvamia upupu asubuhi, mlijua uwashi, jua limeshaanza kuwaka. Kila kona unajikuna. Kila kona unajikuna. Kwa hiyo tulieni. Ndio kwanza saa 5 hii. Haijafika hata saa 8 mchana. Tulieni hivyo hivyo. Dawa iwaingie. Si mnakunywa nyinyi, mnakunywa supu za watu za mchongo huko ili mwasemee mazuri. Endeleeni sasa kuwasemea mazuri. Sio mlipendekeza kutambulisha wachezaji wetu. Hakuna mtu aliyotumwa kutambulisha mchezaji Simba Sports. Kwa hiyo mtulie kabisa. Kuna kocha huko naambiwa katoka Mamelodi si wapi? Huko tangazeni huko. Sio Simba. Simba muiache. Iacheni kabisa. Ndio maana wenyewe wako kimya. Sisi tunafanya kazi, tajiri anafanya kazi.
Ina maana Young Africans kuweka hatua ya makundi ni sawa tu, kwa maana wanaweza wakaishia makundi kwenye msimu ujao kama ambavyo ilitokea msimu uliopita.
Kwani haya maneno kasema nani?
Kasema rais wao
Sasa sisi tunataka tumpinge huyo?
target yao ni makundi.
Ngoja. Huyo sio tunataka tumpinge. Huyo ndo kila kitu. Akimtaji mchezaji anaenda kwa mamake, anapanda ndege anamfuata kwa mamake, kumalizana naye. Na anampata. Sawa? Na kashasajili hao anawataka yeye. Na wengine bado wanasubiri Simba pointi achukue. Si umenielewa? Na target yake kasema mwenyewe kwa kinywa chake. Hakuna alomshindikiza wewe. Aongee vile. Mwenyewe target yangu msimu ujao ni makundi. Tumeenda robo finali, tumeenda nusu finali kwenye mashindano. Hiyo ni nini? Ni bonus. Kashajua mimi binafsi nikiweka target kubwa, uwezo wa kuipata hiyo target kubwa sina, nitafukuzwa. Sio umenielewa? Kashajua nyuma mwiko. Wakiamua bwana kiongozi hatumtaki, huyo anaondoka muda huo huo. Hawarudi nyuma.
Sasa kujua kwamba hawa warudi nyuma na kashawasoma walivyo, na ndio maana kaamua kuweka target ya chini, hakuweka target ya juu. Ina maana akishindwa makundi kufanikiwa ndio apigwe mawe. Sawa? Lakini akifika makundi ndio target ambaye kajiwekea msimu ujao. Kwa hiyo usajili, asajili kwa ajili ya kwenda robo finali, asajili kwa ajili ya kwenda finali wala finali. Anasajili kwa ajili ya makundi kimataifa, lakini anasajili kwa ajili ya kutikisa minazi, mikorosho, midimu, michungwa ndani hapo kuchukua kombe la ligi. Basi ndio target zake. Lakini Simba saizi sidhani kama kuna mtu anaweza katoka saizi. Mimi niulize mimi tu hapa. Bwana, target ya Simba ipi? Siwezi kukwambia makundi.
Hebu niambie wewe, target ya Simba ni
Makundi sio story. Mpaka sasa Simba makundi kashaingia mpaka sasa hivi. Sababu Simba anampiga mtu mmoja tu, home and away anaenda makundi. Nyuma mwiko lazima anzie mchujo. Ukaichukue nazi, uiangushe, uifue, uivunje, ukaikune.
Kwa hiyo target
Baada hapo uichukulie maji uichuje. Chui la kwanza lile ndio litakuwa lenyewe. Sasa wao mpaka wachujwe, sisi tunachujwa. Sisi hatuchujwi. Sisi tunakuta tayari kiungo kishakamilika, tuna enjoy.
Kwa hiyo target yenu nyinyi ni nini sasa?
Target yetu sisi hapa Simba Sports. Sawa? Target yetu msimu ujao ni semi final.
Nusu finali ligi ya mabingwa.
Ndio target yetu. Kwa sababu robo finali sio story. Makundi sio story. Target yetu iwe ipi? Tushazoea maisha hayo sisi. Sawa? Sema maisha tushazoea. Wamechukua kombe wao mara 4. Katika mara 4 zote Simba kaenda robo finali, mara 3 Champions League, mara ya 4 shirikisho na finali kabisa. Sasa tutaweka target tena robo. Eti sio wametupa jina mwaka robo. Ukijumlisha robo zao na kilo ya unga. Ah, wao jumlisha robo zao na kilo ya nini? Ya manyoya. Eti au kilo ya mawe. Maana wanajua hiyo robo waliotutajia sisi wao hawaiwezi. Ile walikuwa wanaongea maneno yale kwa sababu walipata ile mteremko ile. Wametoka kule wameshindwa mtihani kule kwa wakubwa, wameshuka huku. Wakakuta matenganyazi wakajipigia, wakaenda finali, wakajiona na wao wakubwa. Sawa? Lakini msimu huu mapema wametupa taulo pale. Oya, mashindano tu hayawezi, hajatupa taulo pale. Taulo lile wametupa pale mbele ya mashabiki wao. Sawa, uwanja wao, kila kitu cha kwao wametupa taulo. Lakini sisi tulikuwa tushafuzu robo finali tukiwa wapi? Sababu msimu huu tumefuzu kibabe huyu. Tumefuzu tukiwa wapi?
Ugenini.
Angola, ambaye watu wote kwenye kundi letu waliopita pale wamekufa. Sfaxien kapigwa 3. Constantine kapigwa 3. Lakini kaenda Simba pale. Sawa? Kawatangulisha. Assist tunatoa wenyewe ya goli, pap, wanaweka, wanashangilia. Lakini watu wanakuja kipindi cha pili wanafanya comeback, wanaweka. Sawa? Yaani assist za mchezo ule mbili zote zimetoka Simba Sports. Sawa? Yaani kujua kwamba sisi wale tumeona kwamba wale sisi kwetu vibonde. Lakini wenzetu wote wanaenda pale wamechezea chuma 3. Wote. Lakini kwetu sisi wametufunga goli 3 pale. Eti walitufunga goli 3 pale. Wale wamegongwa hapa, wamegongwa kwao. Sfaxien kagongwa hapa, kagongwa kwao. Watu wawili tumegonga home and away. Yule mmoja ndo kajifanya jeuri yule. Kwake kule kachomoa unyoe, kwa tunamaliza kule kule Constantine. Hakika hapa kawekwa. Hii ndio Simba Sports. Sawa? Akiwa waulize wao. Robo kufuzu maana yake itakuwa fuzu nyumbani. Sio ugenini, nyumbani. Tunaenda na kitambaa cheupe. Walijua ile sehemu kwenda kuenjoy kule. Kule kwenye bonge la mama kule. Ndio kule. Kumbe sio. Hapa ni mpira. Goli moja tu wamelishindwa. Lakini sasa tushafuzu. Constantine anakuja, tumelipa kisasi. Sikatupiga kule mbili ngapi? 2-1. Kaja hapa kapigwa ngapi?
Kapigwa 2-2 hapo.
Kapata hata goli la offside. Hapa kapata hata goli la offside.
Hakuna.
Maana kwenye mechi mbili alopata faida nani?
Simba Sports Club.
Pointi tumegawana. Lakini tukienda kwenye magoli, Simba kapata magoli 3, yeye kambulia magoli 2. Nani mwenye faida? Simba kwenye mechi yake kapata clean sheet. Constantine walipata clean sheet hapa nyumbani.
Zimba aliharibu kule ugenini.
Si ndio maana nimekwambia sisi tulitangulia kule. Ina maana hali ya hewa ndio ilitufanya sisi wale wapate matokeo, lakini tulikuwa tunawanyoosha kule kule kwao. Kwa sisi nyodo. Wao waulize katika mechi zao za makundi walizocheza, waniambie wameshinda mechi gani home and away katika watu wao waliokutana nao.
Alimpiga Sfaxien.
Ah, nyuma mwiko. Simba kashinda mechi mbili home and away brother, naomba utunze maneno yangu.
Ehe.
Tumempiga huyo nani Sfaxien, flash ile mimi naita.
Eh. Eh.
Kapigwa hapa nyumbani 2-1, si ndio? Tukaenda kule nyumbani kwake tukampiga ngapi? Chuma 1-0. Sawa? Lakini tumeenda Angola.
Nipata sare.
Sawa? Tumeenda Angola tumepata ngapi?
Sare.
Tumepata sare. Sare ushindi ule, si tumevuka. Tumeenda robo finali ile tumeshinda. Si umeelewa? Ile si tumeshinda ile. Sasa tumevuka robo finali. Wao ndio pale pale, maana nguvu ya kwenda robo imeishia pale. Mechi ya mwisho ameenda kukamilisha ratiba. Sawa? Kwa hiyo binafsi sisi tumefuzu, maana tumeshinda hiyo. Ndio maana nimekwambia tumeshinda home and away, maana tumevuka. Tusingeshinda maana tusingefuzu. Maana kupata sare ndio tumeshinda huko. Sawa? Sio umeelewa? Wao ndipo wangeshinda ule mchezo, tulikuwa tunasubiri mechi ya mwisho ndio ijulikane nani anaenda robo finali.
Nakuelewa sana.
Lakini sisi tumeenda robo finali kwenye mchezo ule, maana tumeshinda.
Kwa hiyo unawaambia nini watani zako Young Africans?
Wajifunze kwetu.
Sio wanajifunza kuchapisha t-shirt, wajifunze mpira kwetu. Hakuna timu inayochapisha t-shirt haichezi mechi. Kwao wajifunze mpira kwetu. Kama saizi skauti wao hata wachambuzi wao wa mchongo ambao wanawalisha futari na supu. Wamesema siku mbili unasikia wanaanza kusema kwamba skauti ya nyuma mwiko ni Simba. Sababu mchezaji waliomchukua wao kumbe sio waliomlenga Simba. Kumbe ile mchezaji inaonekana alitaka Simba. Wamesema wenyewe wachambuzi. Nimewasikia leo asubuhi.
Ah bwana.
Oh, mimi nikwambia siku zote ukikaa kimya utasikia mengi.
Mchezaji alikuwa na
Mchezaji kaitaka mwenyewe Simba. Leo wachambuzi nawasikia. Sasa kuna mchezaji mwingine tena kiungo si kutoka taifa gani, Simba wanampoint na wao wanasikia tayari wanamtaka. Sasa wanauliza wewe anaenda kucheza position gani? Sababu yeye anacheza kiungo. Kwenye kiungo wana viungo wangapi? Wana Mudasiri yupo. Sawa? Yupo pale, hajaondoka. Wamemtaja mwingine nani huyu ambaye anacheza position ile ambaye tayari wameshamsajili. Kuna mchezaji wamemsajili wapi huko? Kuna mchezaji wamemsajili Tabora huko. Sawa?
Chikola.
Chikola si Chikola. Washamsajili. Lakini bado wanahangaika kumtafuta mchezaji ambaye tayari Simba wanaonekana wamempoint. Maana hao watu wamelewa. Yaani wao mchezaji kumuinda wenyewe hawawezi. Wanamsubiri Simba point, wao wakachukue. Sasa sasa tutawapointia vitu vingi sio? Tutawapointia masharti ya mtumba, afu sasa unaenda kuvaa ya special.
Ah.
Watu wanapenda kupointiwa, watulie hivyo hivyo. So wanataka dalali kupitia sisi. Madalali wetu sisi tumewafungia kabatini sasa. Sawa eh? Dalali sasa hivi hakuna. Sasa hivi tajiri kaingia front. Mwenyewe kaingia front. Madalali sasa hivi wanakaa nyuma speaker wanasikiliza milio. Hela hamna. Hiyo hela kusema wagawane, mchezaji anataka milioni 200, wanamwambia tunakupa milioni 50, 150 tunakula sisi. Msimu hakuna hiyo. Yaani nenda unapochezaga ukacheze huko huko.
Nenda.
Nenda unapochezaga. Tajiri kashawaambia nendeni mnapochezaga. Hapa mimi sichezewi tena. Hela zangu mshakula sana nyinyi. Kaeni kushoto. Kwa madalali sasa hizi wanapumbulia mipira Simba Sports. Ndio maana unaona kuko kimya kule. Siri hazivuji. Tajiri kashaamua mwenyewe kukaa na faili lake na kusajili. Wewe unategemea kitatokea nini? Kama faili tajiri kakaa nalo mwenyewe anasajili. Wewe unategemea hapo kitatokea nini? Kuna kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa tunahangaika na Murtaza na watu wake watupishi. Na tajiri pia vunja bodi. Kama umeamua kuingia front kusajili, ushajua kuna watu wanakupiga, vunja bodi yote. Na huyo unamuona wewe kwako anafaa huyo. Huyo ndio wa kwanza huyo. Huyo ndio adui namba moja kwenye klabu yetu. Huyo try again. Huyo ni adui namba moja. Mfuatilie try again toka yuko Simba mpaka leo hii. Kavaa jezi mara ngapi za Simba? Kila siku unamfanya kavaa shati lake na suti. Wewe kweli Simba wewe? Wewe Simba wewe? Hawa ndio wanaiumiza Simba. Vunja akatafute maisha sehemu nyingine huyo. Na hao wajumbe wake wote safisha. Kuna watu kibao kwenye kampuni zako, walete kwenye bodi hapo. Sawa? Na mlete Babla, mrudishe Simba Babla. Sawa? Sio lazima awe CEO wa Simba. Sawa? Katika hao wajumbe wako hao kwenye bodi, tia Babla.
Kwa mnamtaka Babla arejee.
Mpe kile kipaumbele. Babla arudi Simba. Babla ni kiongozi na nusu. Mwanamama aliokuwa shupavu. Sawa? Yule ni mwanamama katili. Yaani katika wanamama kama wale kwenye wanamama 100 wanatoka watu watano tu kama Babla. Yule mtu yule ana uoga, yule arudi nyuma. Yule mpaka TFF wenyewe wanamchukia. Sababu aliyekataa ule udhamini mwenza wa GSM. Ona mwanaume mtu wa kawaida. Yule sio mtu wa kawaida. Yule mwanamama shupavu, mwanamama wa kazi. Tunakuomba tajiri turudishie Babla Simba Sports. Hela zako hazizopotea tena. Kwani unafikiri huku GSM anatamba kwa sababu gani? Si engineer? Engineer sikatoka kule. Kwani engineer kiongozi wa wanachama? Engineer kiongozi wa kampuni ya GSM ndio kaingia klabu na yeye ndio mwenyekiti wa klabu. Wewe unafikiri katoka huku huyo? Waliotoka huku ndio wakina Rafatiaji. Wana kazi gani? Au kazi yao kupewa bendera tu, shika bendera twende. Sawa? Ikizingua iweke vizuri. Ndio kazi yao. Lakini kwenye swala la usajili, engineer anachukua hela kwa bosi wake, haribu moja kwa moja anaenda kusajili. Ndio maana unaona kila siku anasafiri yeye. Ushakusikia sema anasafiri Rafatiaji kuchukua mchezaji? Unakusikia? Kwa nini? Wana wajumbe wangapi ba? Umewasikia wanasafiri? Anasafiri yeye kwa sababu yeye ndio bosi anamwamini toka kwenye kampuni zake. Na ndio maana hata huku kampigania yeye awe kiongozi wa klabu na imewezekana. Kwa hiyo hela inatoka mfuko wa kulia inaingia mfuko wa kushoto. Haibiwi hiyo. Lakini hela unampa John, unampa Shabani, unampa Juma. Wakagawane. Ah, hiyo hela lazima haifiki hiyo. Hiyo haiwezi kufika salama hiyo. Kila mmoja pale ana mawazo yake na ana akili yake. Kwa hiyo Simba Sports huku madalali wengi, tajiri kashawaambia nendeni mnapochezaga kazi hamna Simba.
Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Waendelee kunywa mtoli. Waendelee kunywa mtoli. Wanaotuchukia watuchukie, lakini sisi tupo na Simba yetu. Tupo na mashabiki na wanachama wanaotakia mema klabu yetu. Hatupo na machawa. Sawa? Kwa hiyo mtulie wana Simba, kunyweni mtoli. Kazi sisi tunaendelea kuifanya siku hadi siku mpaka tunahakikisha Murtaza Mangungu anaachia kiti.